بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu inayohusiana na masaili ya siyam, masala ya kufunga, na hasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao uko mbele yetu. Tumezungumzia baadhi ya masail na mwisho tukazungumzia suala la muandamo wa mwezi. Idha raa alhilala ahlu baldatin fahal yalzamu baqiyata albiladi as-sawm, watakapouona mwezi muandamo watu wa mji fulani, je, itawalazimu watu wa miji iliyobakia kufunga? Jawabu likaja kwamba wamekhtalifiana maulama wa Kiislamu juu ya jambo hili kwenye kauli au kwenye misimamo tofauti hadi kufikia misimamo au kauli 8, na wengine wamezidisha zaidi ya hapo. Tukaelezea kwamba baadhi ya wanawachuoni wamejitahidi kuorodhesha misimamo hiyo kwenye vitabu vyao, kama vile al-Imam Siddiq Hassan Khan kwenye Ar-Rawdatu an-Nadiyya, kadhalika al-Imam Muhammad bin Ali Ash-Shawkani katika Nailul Awtar, kadhalika kwenye kitabu chake alichokiita Itla'u Arbabil Kamal ala ma fi risalati al-Jalal fi al-Hilal min ikhtilal. Tukasema kwa kuyafupisha masail haya tutazitaja kauli kuu tatu. Kauli ya kwanza ni kwamba itawalazimu watu wa miji mingine kufunga ikiwa watu wa mji mmoja wameuona mwezi mwandamo. Tukaelezea kwamba kauli hii au msimamo huu ndio msimamo wa al-Imamu Malik ibn Anas, imamu Dari al-Hijra, kadhalika ni msimamo wa al-Imamu Shafi'i, kadhalika ni msimamo wa al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahumullahu ta'ala. Pia ni msimamo wa al-Imam Al-Layth ibn Sa'd Al-Fahmi Al-Masri rahimahullahu ta'ala na wengineo. Bali baadhi ya wanawachuoni wanaelezea kwamba huo ndio msimamo wa jumhurul ulama. Wengi katika wanawachuoni wa Kiislamu wameelekea katika kutia nguvu msimamo huu. Msimamo wa pili ni msimamo wa kwamba kutawalazimu kufunga watu wa miji ambayo wanaafikiana na mji ambao mwezi umeonekana, wanawiana na kuwafikiana katika matali. Huu ni msimamo wa pili. Ikiwa matali yao ni mamoja, basi watafunga pamoja. Masala ya matali ni nini inaelezwa kwa kirefu kwenye vitabu vya fiqhi, Lakini ala kulli hali, watu waliokuwa katika ukanda mmoja katika machweo na mawio, hawa watafunga pamoja na watafungua pamoja. Hii ni kauli ya pili, na haya ni madhhabu ya Shafi'iyya, yani wafuasi wa Muhammad bin Idris al-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Na pia ni kauli miongoni mwa kauli zilizopokewa kutoka kwa Imam Ahmad, na ndio msimamo aliochagua al-Imam Ibn Abd al-Barr al-Andalusi kwenye kitabu chake At-Tamhid lima fi Muwatta Ibn Imam Malik min al-Asanid. Kadhalika ndio ikhtiyari ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika ikhtiyarati yake na wengineo katika wanawachuoni muasirun. Na msimamo wa tatu ni msimamo wenye kusema kwamba hakutawalazimu watu wa mji fulani au watu wa mji mwingine kufunga kwa sababu ya kuonekana wa mwezi katika mji mwingine, isipokuwa kama ikiwa watu wa mji huo au watu wa hiyo miji miwili imamu wao na mtawala wao ni mmoja. Hata kama mji mmoja uko mashariki na mwingine uko magharibi, maadamu mtawala wao khalifa wao ni mmoja, basi wao watamsikiliza imamu wao. Hii ni kauli imeegemezwa kwa Ibn al-Majishun katika wanawachuoni wa Kimalikia. Wengine wakawa wanazungumzia umbali na ukaribu, miji iliyokurubiana itafunga pamoja. Wakakhtalifiana kuhusu ukaribu. Wengine wakasema ukaribu ni masafa ya kupunguza swala. Haya yote tuliyozungumza sisi katika mihadhara mbalimbali iliyopita na zinaonekana ni kauli ambazo hazina uzito. Masala inna likulli ahli baladin ru'yatahum, kwamba kila watu wa mji watakuwa na kuona kwao. Muradi wa mji ni nini? Wengine wanasema ni iklim, jimbo katika majimbo. Wengine wakasema ni mji tu, kila watu wa mji na mwandamo wao. Wengine masafatul qasri ndio umbali unaozingatiwa. Kwa kauli hii inaonekana katika nchi moja watu watafunga tofauti tofauti, kwa sababu ukichukua mji, Tanga ni mji, Korogwe ni mji, Lushoto ni mji, Hedaru ni mji, Same ni mji, Moshi ni mji. Kwa hiyo kila watu watafunga kwa mwezi wao. Kama jambo litakuwa namna hii, basi mambo yataharibika. Ala kulli hali, kuna kauli nyingi tumesema zinafika, ziko zaidi ya 8 zilizoorodheshwa. Na ukaribu pia, ukaribu huo ni ukaribu upi? Kama utazingatiwa utaifa, kama vile Kenya, Tanzania na Uganda mathalan, kama Afrika Mashariki, kila nchi na rais wake. Ndio pale tukaona kwamba kuna athar, ikawa watu walioko mipakani, kwa mfano mtu yuko Namanga kwa upande wa Tanzania, pengine mwezi ukaonekana Nairobi au ukaonekana Mombasa au Garissa kwa upande wa Kenya, watu walioko Namanga upande wa pili tu wakafunga pamoja na Nairobi au Mombasa au Garissa. Huyu aliyeko karibu na wao ambao ni mpakani mwa Tanzania anasema hapana, mimi sifungi kwa sababu sisi kwetu hatujauona, kwa sababu yuko Namanga upande wa Tanzania, lakini yuko tayari na kufunga na mwezi unaonekana na Mtumbo huko kusini huko, lakini mwezi wa jirani yake asifunge kwa sababu ya mipaka iliyopangwa na wakoloni. Na hali kama hizi zimeathiri mambo ya kisiasa na mengineyo. Kwa hiyo tukirudi katika misingi ya dini, tutakuta kwamba kauli ya kusema kwamba utalazimu kufunga watu wa mji fulani kwa kuonekana mwezi katika mji mwingine ni kauli ina nguvu, lau kama watu wataifanyia kazi. Wachilia mbali kuwa ina nguvu, tukasema pia bali kuna uzito wa kwamba ni kauli imesimamiwa kwa hoja na maulama. Lakini jambo la kusikitisha nilikuwa misimamo hii ilipoanza kujitokeza, kuna baadhi ya mashekhe walipiga kana kwamba hakuna msimamo huu, ni msimamo wa kiwahabi, umezuiliwa na wanawachuoni wa kiwahabi, umetolewa huko Saudi Arabia na watu wamerubuniwa kwa pesa, yani kama hakuna kauli hizi. Hili ndilo ambalo lilikuwa linasikitisha zaidi, na hali ya kuwa vitabu vyaeleza masaili haya na ikhtilafu yake ilivyo, bali kuwa ni msimamo wenye nguvu. Lakini kwa kuwa lilitajwa na watu fulani, hawakutaja mashekhe, Wa humu watu wakalichukulia kwamba ni dini mpya. Sasa leo kuwa watu wataja kwamba kuna ikhtilafu, kwani tulazimishana? Al-Bassamu kasema kadha kadha wa kadha. Kulikubali hili kwamba ikhtilafu iko na kuna misimamo tofauti ni alama sasa ya kushindwa na kurudi katika usawa. Kwa hiyo hii ni hatua nayo, ni alama au ni hatua ya kurudi katika usawa. Ni kwamba mashekhe hawakubali hilo, wao kwamba hakuna uwezekano baina ya Watanzania wanaoishi Tanzania kufuona kutoka sehemu nyingine. Taarifa za mwezi wa sehemu nyingine hazikubaliki kwa sababu sisi na Saudia tutapishana siku mbili. Si kwamba maneno yanazungumza kuvurumiza tu, azungumza shekhe mwenye kauli, na haya yalizungumzwa hapa Pongo kwenye msikiti wa Ijumaa pale nje. Sasa hivi yapata miaka 22 tangu mwaka 1994. Isitoshe hapo na zaidi na zaidi wanakariri mambo haya. Sasa wangefuta kauli ile kwanza kwamba si kweli kwamba tupishana siku mbili, shekhe pale kakosea. Sawa sawa, sisi tuko kitu kimoja, wakati wetu ni mmoja baina ya Tanzania na Makka, adhuhuri ya kule ndio adhuhuri ya huku. Wakubali hilo kwanza, jambo la kwanza. Alafu pili pia wakubali kwamba kuna ikhtilafu baina ya wanawachuoni katika masaili haya, wako wanaosema yafaa na wako wanaosema haifai. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba tufuate kauli hii. Wangesema maneno hayo tangu hapo mwanzo, basi mambo yangekuwa sahali, hakuna ugomvi. Kwa hiyo vizuri mtu anapozungumza mambo ya dini ajaribu kufuatilia historia ya mambo yazungumzwaje, kwamba kiini cha mzozo kiko wapi. Maanake wakati mwingine unaweza ukatoa maneno ikawa wawakandamiza wale mashehe zako, ikiwa kama kweli wafahamu. Maana mashehe ilikuwa wao hawalikubali ile masala ya kutekwa midahalo huko Zanzibar wakati wa Dr. Salmin Amour na sehemu nyingine. Yote haya ilikuja kwa sababu kwamba mashehe walishika msimamo fulani kwamba jambo hili halipo, hawa wanataka kuharibu Uislamu, wamekuja na mambo mapya. Haya mambo ya kutangulia kufunga haya hayapo katika Uislamu, hakuna. Sasa wewe ukisema kumbe yapo kwenye vitabu, yapo yatajwa, basi ni kama wawafedheshe na kuwavua nguo wale mashehe wengine ambao wewe waona kwamba mashehe. Na sisi pia tunaona kwamba mashehe wana juhudi zao katika miji, lakini kwa haya walikosea. Kwa hiyo haya tumeyazungumza na tumezungumza zaidi na zaidi huko nyuma, si leo tu. Kama mtu hakusikia aliyosemwa kwamba mimi sijai kusikia hata siku moja kauli hii ikisemwa, kwani ulizaliwa lini? Mpaka ile mambo yote yaliyosemwa uwe wewe umeyasikia. Kweli mambo yanazungumzwa na yanatajwa kwenye vitabu vya elimu. Hiyo Tawdihul Ahkam yasomeshwa hapa msikitini, ni kitabu cha someshwa mpaka chaisha, charudiwa tena. Kwa hiyo ni vitabu vyasomeshwa na ibara twazisoma na darasa zarekodiwa. Sasa kama wewe wasikia au husikii au hutaki kusikia, hiyo ni shauri yako. Lakini haya ni mambo yanafahamika kwamba ni katika mambo yenye khilafu baina ya wanawachuoni, na twafahamu kwamba kauli ya wengi katika wanawachuoni ni kusema kuwa kila utakapoandama mwezi mahali popote, basi Waislamu wa sehemu nyingine wana haki ya kufunga au kufungua. Hiyo ndio kauli ya jumhur ahli ilm. Kwa hiyo haya yatakiwa yafahamike, ama kurusharusha maneno na watu kutoa lugha ambazo hazina mwelekeo, mambo ambayo hayako katika kielimu. Haya ni mambo yashapita kale, lugha za kebehi na matusi na kadha wa kadha, haya mambo yashapita wakati wake. Kwa sababu nasema maneno haya kwa sababu huko nyuma ilikuwa wale wanaopinga bid'a kuimbwa na kusemwa vibaya ilikuwa ni kawaida. Watu waweza wakaamua katika hafla nzima wakawa waimba tu mawahabi. Haya mambo yamepita, lakini mambo yalipogeuka na wao kusemwa, hao mawahabi kuna wengine wana lugha chafu, wakawasema kwa maneno makali kabisa, wale hawakuvumilia. Kwa nini mtutukana?
Lakini kuna nyimbo zilikuwa zikiimbwa humu, Answari wa michele, kanzu zao za upele, haya mambo yameimbwa. Hizi nyimbo za wana watu waruka lakini nyimbo zimebaki zaimbwa kama vile nyimbo nyingine, vibao vimeshapita, kadhi yake imeisha, yaje nyimbo nyingine, sababu si dini. Kwa hiyo ni mambo yamekwenda yamepita. Kutaka kuyarudisha tena yale, basi kuna maneno kama yale tena ambayo yaliwaudhi pia mashekhe, yalisemwa mashekhe wakaudhika, na wengine wakafunga safari wakaenda misikitini, wataka kupigana, kwa nini mwatukania mashekhe zetu? Sasa haina haja watu kuzungumza mambo kama hayo tena. Lugha zatakiwa ni lugha za kielimu, lakini pia ujue historia. Kwa nini watu wameshika msimamo huu na wasema hivi? Wakati mwingine waweza kusema neno ikawa waona watetea msimamo wako, kumbe wawavua nguo wale ambao wewe unawaheshimu kwa kule kutokujielewa. Nadhani hili limeeleweka na sitaka kuelewa basi. Alafu historia sasa ilivyo, ajabu ambayo ilivyo, sisi kipindi cha nyuma mara nyingi ilikuwa kutokana na hoja tulizokuwa nazo, sisi hatuogopi kujadiliana na watu. Kwa ile misimamo ambayo tumeishika, mtu aseme hilo hakuna, huu ni uwahabi tu, hilo haliko, mawahabi hawaelewi, mawahabi hawana akili, hawajui lugha. Hizi ni lugha wanazungumza tu. Sasa wakati mwingine watu wanalazimika, haya, kama nyinyi mna hoja njooni tufanyeni mjadala. Haya mambo yalitakiwa, historia ya Pongwe yafahamika. Kuna watu sitaki kuwataja, lakini walilipigania hili kutaka kuleta mjadala hapo Pongwe baina ya masufi makurafi na hao wanaitwa mawahabi. Yuko mzee mmoja jirani na hapa, yeye alikuwa akifunga safari kila mara akienda kwa Sheikh Muhammad Ayubu, hata kama shekhe waje watu wafanye mjadala, lakini alikuwa akiingizwa huku akitoka huku, akiingizwa huku akitolewa huku. Hili jambo halikuwa na sehemu mbalimbali watu walitaka kuwadhalilisha wale watu wa sunna kwa sababu ya nguvu waliokuwa nayo. Ahlu sunna wakawa wanalazimishwa wakati mwingine kuingia katika mijadala bila wao kupenda. Na mfano wa wazi ambao naweza kuutoa ni kadhia iliyotokea kule Unguja. Wale watu masufi ambao ni ofisi ya mufti, afisi ya mufti, si watu vichochoroni, afisi ya mufti ikiongozwa na Bwana Suraga, walitaka kusoma maulidi kinguvu katika msikiti watu wa sunna. Ni kama hapa watu wa serikali, watu wa BAKWATA waje wasitaka kusoma maulidi yetu hapa msikitini, msikiti huu. Wale watu pale msikitini wakamwambia haiwezekani, mtasoma vipi maulidi msikitini kwetu? Ndiyo, sisi kutusoma. Kwani nyinyi mna hoja za kupinga maulidi? Tuko nazo. Haya, leteni mashehe zenu waje wathibitishe kwamba maulidi hayafai. Mmetuelewa? Kwa hiyo ndugu zetu wakaleta taarifa Pongwe, bwana, kuna jambo moja mbili tatu, jamaa wataka kusoma maulidi kinguvu kwenye msikiti wetu. Kwa hiyo wasema tuwalete mashehe zetu watuthibitishie kwamba haya maulidi hayafai. Mimi ndio nikaandika masharti, nikawaambia msikubali kuingia nao katika mijadala mpaka kwa masharti haya. Yakaandika masharti yote pale, wakapelekewa ofisi ya mufti ikayasoma masala, wakakubali. Bana jamii wanahoja watawashinda. Hiyo ndio asili ya mjadala wa Zanzibar Kizimkazi. Ile ni afisi ya mufti ikiongozwa na Suraga na wengineo, mashehe wa wilaya, mashehe wa kadha. Sisi tukatoka hapa tukaenda Unguja. Mjadala nadhani umerekodiwa, uko wazi, unajieleza. Sasa ikiwa watu watoka hapa waenda sehemu nyingine kufanya mijadala na watu hao hao walioitwa wanaosoma, watakuogopa hao. Halafu wewe wazungumza maneno hujiamini kielimu, wasema kama unataka mjadala basi nenda mjini kaombe mjadala. Ni kama mtu anayesema kwamba kama wewe una nguvu wafanye ujeuri. Sasa wamfanyie mtu ujeuri, wamtukana, alafu akitaka kukupiga sema kama wewe una nguvu mpige kakangu. Wewe ndio una adabu, utakiwa kupigwa.
Sasa mbona wewe wachokoza watu alafu washakiza watu wapigwe kakako? Sisi tumeelewana? Kwa hiyo wanasema wewe kama unataka mjadala nenda huko kwa Shamsul Maarif huko. Huko sisi tushapeleka taarifa siku nyingi. Alafu kulikuja mwana mmoja mganga wa kienyeji kutoka Kigombe. Sio Kazema, sio nani, sijui jina lake. Bwana ni mganga maarufu pale Kigombe. Mimi nilipata taarifa kwamba huyu bwana alikuja kwenye maulidi hapo Maranzara, lakini kazungumza maneno matusi sana. Hebu nileteeni basi hayo maneno yake aliyozungumza. Basi watu waingie huko kutoka huko, sijayapata mpaka leo. Lakini wao wanavyozungumza ni kwamba mtu amezungumza maneno ya kiuni. Sasa mimi nitajibizana na maneno ya kiuni? Yeye hajui mimi ninapoishi. Mimi nimemkosoa shekhe wake Muhammad Said Al-Beidh alipomsingizia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba amesema Sheikhul Islam ameamrisha watu, amesema kwamba kutokucheza kwenye maulidi ni ususuavu wa moyo. Nikamwambia maneno haya hakuna, ni maneno ya urongo, na kama kuna mwanafunzi wake aje anisute kwamba maneno haya hapa. Sasa yeye alikuja kunisuta au amepata kwenye kichochoro chake cha maulidi tena Maranzara, akazungumza, ashika njia zake, akasema yeye ametaka mjadala. Kama anataka mjadala mwambie andike barua. Alafu katika maneno alikuwa aliyozungumza bwana wa Kigombe, anasema yeye amkosoa shekhe kwa mujibu wa taarifa niliyoletewa. Kuna mtu alinidokolea jambo hilo, anasema amkosoa shekhe, yeye shekhe ambaye mtu hata hapati nafasi hata kushika viatu vyake. Yaani namna yule shekhe alivyokuwa mtukufu, basi mimi hata nikitaka nafasi ya kushika viatu basi sitaipata. Mimi Albedhi sijamjua jana wala juzi, namjua siku nyingi sana, na sikusoma kwake, na wala alikuwa sina hamu ya kutaka kwenda kusoma kwake, na ziko sababu nyingi kwamba si mtu wa kwamba wa kushikia viatu, lakini hizi ni lugha ambazo wanapewa baadhi ya watu kiasi ambacho wale mashehe ambao wana mambo yao ya ovyo ovyo basi wapatie humo humo kwa sababu ya ujinga kama huu. Tusizungumze maneno mengi, lakini yule bwana amekuja akazungumza aliyozungumza. Sikuyapata mimi maneno yake wala sikusikia kwamba alikuwa anataka mjadala, lakini nawaambia makurafi wote, wawe wa Zaharau, wawe wa Shamsia, wawe wa Shamsul Maarif, wawe wa Qadiria, wawe wa Shadhilia, wawe wa taasisi yoyote, kama kuna jambo unajisikia kwamba wao wana elimu nalo na sisi tuko kinyume katika mambo ya kielimu, na wanajisikia kwamba wataka kufanya mjadala, waandike barua tu. Tena wewe andika kwangu moja kwa moja, wewe niandikie tu kwamba sisi tunataka mjadala na wewe kwenye kadhia fulani, basi wala usipate shida. Jawabu utaipata fauran, kwa haraka tu. Lakini masala ya kurusharusha maneno na kusema hivi na hivi na lugha za utovu wa adabu, hizi hazina haja yoyote. Sasa sisi kuvunjiwa adabu na kukosewa heshima ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida, kwa sababu ikiwa watu wafikia wakati sasa wa kuwakosea heshima walimu zao waliowasomesha, mwalimu wako anayekusomesha kwambia wewe huna adabu, alafu wewe wamjibu wewe pia huna adabu. Simenielewa? Mwalimu wako aliyekusomesha kukutoa ujinga huko mpaka umekuwa sasa waelewa. Inawezekana watu wakapishana kauli, huyo akatoka hapa akaenda akasoma pale, lakini yule mwalimu wako, hilo linatokea. Lakini wale wasiokuwa na fadhila na wasiokuwa na adabu huwa huzungumza maneno ambayo hayana mwelekeo, wakithibitisha kweli kwamba hawana adabu. Sisi tumesoma humu kwa mashekhe wa humu, mimi nimesoma hapa basi kwa ustadhi wangu, ustadhi Imam Qasim Ruga, Allah muhifadhi, atuongoze sisi na yeye. Mimi kwenda kwanza kwenda kusoma ni mwaka 1985 ndio nimekwenda kwake kusoma basi, yaani juzi juzi. Kwa baadhi ya watu juzi juzi, kwa wengine ilikuwa hawajazaliwa.
Na mimi namchukulia yule kama mzee wangu mzazi, pamoja kwa tofautiana, yeye ana mambo yake na mimi na mambo yangu, lakini yeye hawezi kuyaingilia haya yangu nilionayo, na mimi siwezi kuingilia yake aliyokuwa nayo. Ni kunasihiana baina yetu, na ninamheshimu, na yeye ajua hivyo, na mimi najua kwamba njia hizi zinazokwenda si sawa. Tutakaa, tutazungumza, tutaheshimiana, watu wote ni mashahidi, maadui na marafiki. Lakini siwezi kumkosea adabu yule kwamba wewe huna adabu, haiwezekani, kwa sababu yule amenifunza mimi. Ila itakapoona kwamba afanya jambo ambalo ni kinyume na dini, si maslahi binafsi, kwamba kanikosea adabu mimi, mimi namchukulia kama mzazi wangu, kwa sababu yule ni shekhe wangu. Hata kama yeye mwenyewe aenda sasa akili aona kwamba mimi kwa kiasi fulani nimempita kimaalumati, na ndio maana afikie kusema nitakuja kusoma mimi, kwa sababu aona kwamba yeye kiwango alichofikia ni kama vile walimu wa skuli za msingi wanawafundisha watoto wadogo wadogo darasa la kwanza mpaka kafika darasa la saba, pengine kafundisha hesabu, mwanafunzi huyu akaendelea mpaka akamaliza chuo, pengine mpaka akawa na PhD. Mwalimu pengine alikuwa ni mwalimu weupe, na walimu darasa la saba wakachukuliwa kwa okoto okoto wakaja wakafundisha, lakini huyu mwanafunzi na PhD yake hawezi kumdharau huyu mwalimu kwa sababu mwalimu wake. Lakini ajabu wanafunzi wa zama hizi bwana, wewe wasimama kwenye hadhara na mbele za watu wazungumza, wamzungumza mwalimu wako kwa mambo binafsi tu, kwamba yeye kasema tu kwamba wewe una makosa mengi, una tafsiri za uongo. Si umfuate sasa, shekhe, hebu nionyeshe nimekosea wapi. Lakini kusema mbele ya hadhara kwamba hajui kitu, ukisema hajui kitu kwamba wewe hujui, si shekhe wako alikuwa akifundisha uongo. Sasa nazungumza haya pia nyinyi wanafunzi mfahamu kwamba kuna adabu za elimu, si kusimama kwenye vinara kwamba wasema basi wao wasema chochote tu. Wakati mwingine wajivua nguo wewe mwenyewe na wathibitishia watu kwamba wewe huna adabu kweli. Maanake haiwezekani ikawa watu wote wazungumza mpaka walimu wako na watu wako karibu, yule bwana mwacheni bwana hana adabu, yule bwana mwacheni hana adabu. Alafu wewe sasa wawathibitishia watu kwamba mimi sina adabu kweli. Kama sina adabu, wewe pia una adabu. Kama ungekuwa una adabu ungefanya hivi na hivi na hivi, mwambie mwalimu wako au mwambie babako. Basi una adabu kweli. Sasa kuzungumza na watu wa aina hii kunahitaji subra, kwa sababu wanaweza kukuambia chochote kile wanachojisikia katika akili zao. Ikiwa mtu amwambia mtu aliko katika rika la baba yake, kwa sababu mwalimu wako ni sawa baba yako, tena hasa amekufundisha kutoka chini huko mpaka ukawa waelewa elewa, sasa waweza kutia fatiha, ukarahamu maiti. Sasa ushaweza jambo hilo na ukawa wafundisha watoto alifu, wafundisha kaida, wafundisha hivi, wamuona mwalimu wako hajui. Sasa haya ndo mambo ya laana sasa. Kwa hiyo tujirekebisheni, na sisi hatuwezi kunyamazia upuuzi wowote unaozungumzwa zungumzwa kwa lengo la kutaka kuchafua watu. Yale ambayo tunaona ni ya kipuuzi tutaachilia mbali, ya kipuuzi zaidi tutatafuta watu wengine wayaseme, wayajibu, na mengine kama kuna haja kama hivi kuyasema tutayasema. Lakini ikiwa hawa ndio walimu wa dini leo, wengine waitana wanafiki kwamba huyu mnafiki, lugha ya kisheria ilikuwa iseme kwamba ana jambo la nifaq. Lakini sema mnafiki ni kwamba ushamlinganisha kwamba huyu ni kafir, huwezi kusema mnafiki. Sasa mwalimu aliyokusomesha kwa sababu umekosana naye, kwa sababu tu mathalan kama iwe ni kweli awaambie wazazi msiende kusoma kwa fulani, yule fulani hajui, msiende kusema kwa fulani, tafsiri zake ni za uongo. Kwa sababu kasema hivyo tu basi mnafiki. Mimi sijaona katika dini jambo hili. Sasa mimi sizungumzi kumtetea huyo mwalimu, bali natetea au nazungumza ule uhalisia ulivyo, kwamba watu hawa ikiwa ndio wazungumza nao wamefikia kuwasema walimu wao kwa namna hiyo, tena msimamo mmoja. Afadhali na sisi mathalan unaweza ukasema pale ukamkosoa shekhe fulani kakosea, kwa kuwa misimamo iko tofauti, na wala hukusoma katika mrengo ule ule mmoja tu. Kwa sababu sisi, mimi baada kutoka hapa nilikwenda kusoma Tamta, ni mrengo ule ule kwa Sheikh Ahmad Ayub, na alinipeleka kule ni huyu mwalimu wangu.
Imekwenda mpaka akaona kwamba hapa sasa mimi nitakuwa nawapotezea muda wa watoto wa watu. Yeye mwenyewe kwa shinikizo la mzee wangu akanichukua akanipeleka kwa Sheikh Ahmed Ayub. Sheikh kijana huyu tumemleta. Mimi nimetoka pale, kutoka pale moja kwa moja nimekwenda kusoma Mombasa. Na sikukimbia, nilikwenda kwa Sheikh Ahmed Ayub na yeye ndiye aliandikia barua. Nikisema aliandikia barua ni kwamba yule katibu wake mahsusi wakati ule ni bwana mmoja akiitwa Ibrahim Kizinja, ndugu yake Ramadhani Kizinja, Ibrahim Kasim, ndio aliambiwa na Sheikh kumwandikia huyu kijana barua vile anavyotaka. Barua letea Sheikh, akaisoma akapiga muhuri, haya nenda. Na nilimwambia nitasoma Mombasa. Na mimi ningeenda nikasoma Mombasa. Mombasa ni watu wa msimamo mwingine mbali Mahadi Kisauni. Mpaka nimekwenda Yaman, mpaka nimekwenda Madina, nimerudi hapa. Mimi nawazingatia wale ni mashehe, wametoa juhudi, wamenisomesha, na yale waliokosea nazingatia kwamba wamekosea. Na kama wao watanituhumu mimi binafsi siwezi kuwatukana. Katika jambo la dini sitakubali. Na wengine mpaka leo wazingatia kwamba huyu ni mwanafunzi wetu na wananiheshimu. Wananiheshimu na mimi nawaheshimu. Lakini ndani ya mipaka hakuna kuingilia kwamba bwana kwa sababu ni mwanafunzi wetu njoo usome tawassul. Hawawezi kufanya kwa sababu unajua huo si msimamo wangu. Sasa nazungumza kwamba haya tumepita katika misimamo tofauti tofauti. Tumepita katika misimamo tofauti tofauti na hawa mashehe tumetofautiana nao, na wengine ni jamaa zetu katika nasab, katika familia. Siku moja tulikwenda sisi pale Shamsul Maarif miaka mitatu iliyopita. Shamsul Maarif hii hapa Duga hapa. Miaka mitatu imepita sasa hivi kabla ya Sheikh hajafariki, Sheikh Muhammad Bakari, Muhammad bin Abi Bakar. Nilikwenda mimi na Sheikh Abdul Qadir Hashim ambaye ametoa khutba Ijumaa iliyopita. Lengo lilikuwa kupeleka nasaha kwa Sheikh. Tukafika pale tukamsalimia, tukamwambia tumekuja kutembelea, tukatembelea madrasa. Sheikh yule alichokifanya akamuita kijana mmoja akamwambia njoo. Yule kijana alipokuja akamwambia mwambie naib, yani naibu ni Samir Sadiki ambaye sasa hivi ndio mudiri wa Shamsul Maarif. Mwambie naib hawa ni wageni wa shekhe, awatii kwa watakalo. Sheikh anasema hivyo hivyo mbele yetu sisi. Kijana yuko pale kasimama na shekhe mmoja akiitwa Musa Kunema yuko pale. Awatii kwa watakalo, kwa maana vile wanavyotaka hawa basi yeye afanye hivyo hivyo. Tukatembea madarasani, tukatembezwa na yeye Sheikh Samir, akamkaribisha Sheikh Abu Hashim akazungumza, na pale pale Abu Hashim akawa anawatandika bid'a pale pale ndani ya darasa, kwamba watu wache bid'a na kadha kadha, mule mule darasani. Mimi niko, Samiri yuko na wanafunzi wako mbele pale. Kisha akanitambulisha na mimi pale kwa wanafunzi, nikazungumza, tukatoka zetu. Sasa hatukupata ile fursa ambayo ya jambo lilitupeleka, tulitokea dharura kidogo. Kwa hiyo tulikuwa kikao na shekhe hatukuweza kukifanya. Kilengo lilikuwa tukipeleka nasaha, kwa nini tusiende kuna sihi? Kwa nini tusiende kuna sihi? Kwa hiyo huko anapoona yeye kwamba huko kuna wakubwa mno, sisi tushafika. Na hali ndiyo hiyo. Kwa hiyo watu wakae waheshimu walimu wao waliowasomesha, nao na ihtiramu nao, na hiyo ndio katika baraka ya elimu. Baraka ya elimu si ujeuri mwingi. Maana wenyewe wasema swali bwana ujeuri kweli kweli. Ni vile kwa sababu wao wajibiwa kwa yale maneno wanayozungumza wao. Mimi siwezi kuzungumza kwa lugha wanayosema wao, kwa sababu nina akili yangu timamu, najua kitu gani niseme. Haya, kwa hiyo mimi nawatanabaisha tu, wanataka mjadala na mimi, waambieni kwamba kama wayasikia maneno, waambieni walete barua hata saa 4 za usiku. Kama hawawezi kulipa mkononi, basi waichukue wairushe tu pale kwangu, kwamba barua hiyo sisi tunataka mjadala na wewe juu ya kadhia ya mwezi mwandamo. Alafu kusanya mashehe wako wote unaowaamini wote waalike. Haya, baada ya hayo sasa Masala ya ushahidi katika masala ya mwezi mwandamo. Itakapokuwa mtu amepewa habari na mtu ambaye anamtegemea, anamwamini kwenye kauli yake kwamba ameuona mwezi mwandamo, je, sheria itamruhusu afunge na afungue? Mtu fulani ameuona mwezi muandamo, ima wa kuandama kuingia Ramadhani au kuingia mfungo mosi, Ramadhani kwisha. Jamaatun min ash-Shafi'iyya, na jamaa katika Hanabila, yani wafuasi wa Imam Shafi na wafuasi wa Imam Ahmad bin Hanbal, yani wale wanawachuoni katika wasio wafuasi wale watu wa kawaida, Wanasema ikiwa jambo hilo halikuthibitishwa mbele ya mtawala haitafaa, au kama jambo hilo likiwa litafaa hata kama halikuthibitishwa mbele ya mtawala, kwa sababu inawezekana kwa mtawala asifahamu hali ya yule mwenye kutoa habari kwamba ni mtu yukoje, lakini kwako wewe ni mtu thika, akakwambia bwana, mimi nimeuona mwezi. Kama ikiwa ni wa kuingia mwezi wa Ramadhani, basi ni kukubaliwa habari yake hata mtu mmoja. Hata kama ni mtu mmoja amekujia na wewe wamuona kwamba ni mtu mwaminifu, na hata kama mtu huyo habari hiyo akuipeleka kwa mtawala ikathibitishwa, maadamu kwako wewe ni thika, basi utamwamini mtu huyo na utaifanyia kazi habari yake, kwa maana kwamba utafunga. Ama mwezi wa kufungua haitafaa ila kwa ushahidi wa watu wawili, wanaume wawili. Ushahidi wa mwezi wa kufungua, mtu amesema kwamba nimeuona mwezi umeandama, kwamba Ramadhani sasa ishakwisha, imeingia Shawwal, hautokubaliwa ushahidi wa mtu mmoja. Hilo ni jambo ambalo linazungumzwa na ahlul ilmi. Kadhalika ushahidi wa mtoto mdogo ambaye ni mumayyiz, hajafikia baligh, ushahidi wake utakubalika. Kadhalika ushahidi wa alkafir na fasiki na mughaffal, pia ushahidi wake hautakubalika. Na swala jingine lilokuja ni kwamba je, mathalan ikiwa imefika Ramadhani, yani mathalan kama kesho mathalan haukuandama mwezi, tukasema tunakamilisha 30, watu wakala mpaka afika adhuhuri, zaja taarifa kwamba mwezi ulionekana jana, jana mwezi ulionekana na sisi tushakula mchana au asubuhi watu washakula, na taarifa hazikuja mapema. Je, tutafanyia kazi habari hiyo kwa maana ya kwamba tutajizuilia hatutakula tena, au tutaendelea kula tutakamilisha hesabu yetu ya 30? Na kama tutajizuilia, je, siku ile itahesabika au haihesabiki? Tutajizuia tu alafu haihesabiki? Swala limeeleweka nadhani. Narudia tena, kwa mfano leo 29 au 28, jioni itakayoingia leo ni 29, tutatazama mwezi. Tutazama huko, pengine kwa sababu mawingu au hali ilivyo hatukuona mwezi, tukasema tutakamilisha siku ya 30 ya Shaabani siku ya Jumatatu. Hiyo kesho Jumatatu mpaka yafika mchana, pengine saa 4, saa 5, saa 6, zaja taarifa kwamba mwezi ulionekana Pemba, mwezi ulionekana Barawa huko Somalia, mwezi umeonekana Kilwa mathalan. Zikaja habari za aina hiyo, wakati sisi hatukuwa na nia tena ya kufunga, nia yetu ni kukamilisha na tushakula. Je, tutajizuia tusile tena? Na kama tutajizuia siku ile tutahesabu kwamba tumefunga au hatukufunga, au tutaendelea kula tu maadamu taarifa hazikutujia mapema? Al-Imam Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala anasema, wa amma man lam ya'lam biwujubi sawmi dhalika al-yawmi alayhi illa ba'da ghurubi shamsi fa innahu lam yasumhu kama umir. Ama yule ambaye hakujua wajibu wa kufunga siku hiyo juu yake isipokuwa baada ya kuzama kwa jua, hakika yeye atakuwa hakufunga kama alivyoamrishwa. Li'annahu lam yanwa fi shay'in minhu sawma, kwa sababu hakunuia katika hilo kitu chochote katika kufunga. Walam yata'ammad tarka niyya, na wala hakukusudia kuiacha nia. Fala ithma alayhi fima lam yata'ammad, kwa hiyo hatakuwa na madhambi juu yake kwa kile ambacho hakukusudia. Wala qadaa alayhi, na wala hakuna kukidhi, hakuna kulipa juu yake. Li'annahu jaa bil qada'i alayhi nass wala ijma'un, kwa sababu haikuja nasi yoyote katika kuwajibisha kulipa juu yake, wala haikuja ijma'i. Akaendelea na maneno yake, kwa maana ya kwamba yeye anasema mtu huyu atahesabika kwamba hatatakiwa aifunge siku ile, yani hata ilipa, kwa sababu kuna kauli ya wanawachuoni wanasema taarifa zikija, hata kama umekula utajizuia, ukishajizuia siku ile hutakula tena na itahesabika umefunga kuanzia pale. Kupitia nia tu ya kufunga utaendelea kufunga. Hii ni kauli ya wanawachuoni na wana maelezo juu ya hili na ushahidi. Na kauli nyingine wanasema utajizuia lakini utalipa. Sasa Ibn Hazm anawajibu, anasema hakuna kulipa kwa sababu hakuna andiko lilikuja lazima ulipe, na wewe hukukusudia kuacha kufunga. Haya maelezo katika Al-Muhalla. Lakini kauli iliyo na nguvu zaidi na kujitoa katika shaka, anatakiwa ailipe hiyo, ikiwa mathalan imekwenda mpaka kuzama kwa jua na kujizuia sehemu yoyote ya mchana, basi huyo atakiwa ailipe. La kama amejizuia katika sehemu ya mchana, taarifa zilimjia mchana na akawa akaacha masala ya kula na kunywa na mengineyo, kuanzia pale basi la qadaa alayhi, hapana kulipa juu yake. Lakini pia ni masaili yana khilafu ndani yake. Kadhalika mtu atakapokuwa ameamka asubuhi amefunga siku ya 30 katika mwezi wa Ramadhani, kisha ikamjia habari ya kwamba mwezi muandamo uliandama jana, nini atafanya? Jawabu ni kwamba wanawachuoni wameafikiana ya kwamba ikithibitika kuwa mwezi muandamo uliandama wa Shawwal usiku uliopita, basi watafungua. Kama ikiwa ni baada ya zawali, watakuwa ni siku ya Idi kwao, lakini Idi itaswaliwa siku ya pili. Kesho yake watu watatoka kwa ajili ya swala ya Idi. Inaonyesha ya kwamba inawezekana taarifa za kuandama mwezi zikachelewa. Inawezekana katika mji taarifa za kuandama mwezi zikachelewa, hata kama kuna mawasiliano, pengine taarifa hizo zinachelewa kwa sababu ya uhakiki. Unasema leo bwana kuna simu, kuna hivi, itawezekana vipi watu wachelewe? Mazingira niliyotaja ni kama vile watu wako baharini wameuona mwezi, hakuna network. Sasa mtu asubiri kwamba mpaka aje mjini, pengine ameingia mjini asubuhi, amekwenda kwa kadhi kutoa taarifa, kadhi hakuona kwamba nisichukue taarifa tu hivi hivi, lazima nifanye ijraati za kisheria. Miongoni mwa hivyo ni kuwalisha watu kiapo. Wakalishwa kiapo, wakaitwa kwenye baraza la makadhi, wakahojiwa mpaka wakajiridhisha, pengine saa 4 saa 5 sasa kwamba jamani, kweli mwezi ulionekana jana usiku. Kwa taarifa zinaweza kuchelewa katika njia kama hizo. Kwa hiyo watu watakiwa watangaziwe kwamba mwezi jana ulionekana mathalan. Kwa hiyo kama ni kuingia Ramadhani, waliokula wote ambao wana uwezo wa kufunga watakiwa wajizuie siku yao nzima, ili wajizuie hivyo hivyo wasile tena. Kwa kauli ya baadhi ya wanawachuoni watakuja kulipa, na kauli ya baadhi ya wanawachuoni wengine hawatalipa, wataendelea na saumu yao, na imekubaliwa hiyo, itaanza saumu yao pale walipojua. Na hii ni kauli ina nguvu. Na kama ni mchana, kama ni mwezi wa kumaliza Ramadhani, basi ikiwa ushapita ule muda wa swala ya Eid, watu watafungua, watakula, na itakuwa ni Eid siku ile, lakini swala ya Eid itaswaliwa kesho. Huo ndio utaratibu katika Uislamu, na hii inaonyesha kwamba inawezekana swala ya Eid au inawezekana taarifa za mwezi zikachelewa kuwajia watu, kwa hadithi pia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama katika wakati wake alijiwa na msafara, wakashuhudia kwamba wameuona mwezi mwandamo jana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha wafungue, kisha asubuhi yake ya pili waende kwenye musalla kwa ajili ya kuswali salatul Eid. Hadithi ameitaja al-Imam Abu Daud na amesahihisha al-Allama al-Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i katika al-Jami' as-Sahih. Na baadhi ya wanawachuoni wameidhoofisha hadithi hii kwa sababu ya jahala ya Abu Umair kama Ibn Abdul Barri na wengineo. Swali labda linakuja swali jingine, mfano mtu kama leo hii watu watazama mwezi alafu wasiuone kwa sababu ya mawingu. Usingizini, mtu amelala usingizini akaoteshwa akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amemjia sallallahu alaihi wasallam usingizini, anamwambia mwezi muandamo, mwezi umeonekana, kesho Ramadhani. Tumeelewana? Ru'ya manamia. Watu wametazama mwezi hawakuuona. Amepanda kitandani bwana kulala, kwenye njozi amuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia mwezi umeandama na kesho Ramadhani. Je, itafaa haifai kufunga? Kisha akamwambia tu, jamani, mimi nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia kwamba kesho Ramadhani. Je, watu watafunga hawafungi? Tunaona kama ni masala ya kubuni, lakini masala yatajwa kwenye vitabu vya elimu na yaweza kutokea. Na kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man raani fil manami faqad raani haqqan, au man raani fil manami fasayarani fil yaqadha fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi, atakayeniona mimi usingizini atakuwa ameniona haki kikweli kabisa. Kadhalika asema atakayeniota mimi usingizini ataniona mimi katika hali ya umacho. Kuna maelezo mengi kuhusu wanawachuoni katika hili, lakini zipo hadithi za Mtume zinazungumza hivi. Sasa huyu bwana yeye kamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, ampa taarifa ya mwezi kwa mwezi umeandama. Je, tutaifanyia kazi taarifa yake? Swala hili atalijibu al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Majmu'. Asema la yasihu as-sawm bihadha al-manam, haitasihi kufunga kwa ndoto hii, hakutasihi kufunga kwa ndoto hii, la li sahibi al-manam wala li ghairihi, si yule aliyelala akaota wala mwingine. Hata huyo aliota Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kesho Ramadhani, pia yeye mwenyewe hataruhusiwa kufunga. Anasema hivyo nani? Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Sio karuka akasema mawahabia hawampendi Mtume, la, ni Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Al-Majmu' juzuu ya 6 ukurasa wa 281 anasema Imam an-Nawawi, dhakarahu al-Qadhi Husayn fi al-Fatawa wa akharuna min ashabina. Hilo amelitaja al-Qadhi Husayn katika Fatawa na wengineo katika wenzetu. Wanaqala al-Qadhi Iyad al-ijma' alayhi, na al-Qadhi Iyad ibn Musa al-Yahsubi al-Andalusi amenukuu ijmaa ya wanawachuoni juu ya jambo hilo kwamba mtu hatafunga kwa sababu ya ndoto. Asema waqad qarartuhu bidalailihi fi awwal sharh sahihi Muslim, asema nimethibitisha hilo kwamba halipo hilo, halifai kwa dalili zake mwanzoni mwa sharhi ya sahihi Muslim wa mukhtasarihi, na mukhtasari wake. Kwa sababu gani? Kwamba anna sharta rawi walmukhbira والشاهد، وأن شرط الراوي والمخبر والشاهد أن يكون متيقظا حال التحمل، ni kuwa sharti ya mpokezi na mwenye kutoa habari na shahidi anatakiwa awe yuko macho katika hali ya kubeba habari. Wa hadha mujma'un alayhi, na hili ndiyo yenye kuwafikiana kwa ijma'i. Wa maalumu anna an-nawma la tayaqudha fihi, na inafahamika ya kwamba kulala si umacho, hakuna umacho ndani yake. Faqad sahha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala naam, fatarku al-amal bihadha al-manam liikhtilali dhabt ar-rawi, Asema kukaachwa kufanyia kazi kwa ndoto hii kwa sababu ya kukosekana sharti ya udhibiti wa rawi, la lishakki fi ru'ya, na sio shaka na si kwa ajili ya kutilia shaka katika ndoto. Faqad sahha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu fi surati. Hadithi hii ametaja Imam Bukhari na Muslim katika sahihi zao kutoka kwa Abu Huraira. Kwa hiyo mtu akija na ndoto yake, mimi nimemwota Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe kaniambia nifanye hivi katika jambo la dini, aambiwa hapana, jambo la dini halithibitishi kwa ndoto. Mimi nimeota baba yangu ameniambia kwamba nimtolee sadaka, au baba yangu nimchinjie kitu kadha, waambiwa hapana, jambo la dini halithibitishi kwa ndoto. Kwa hiyo katika masala ya mwezi mathalan na mengineyo, sio ukasema mimi nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akanambia fanya, anasema haitasihi hilo. Hiyo saumu kama ya kufunga kwa mwezi umeandama kwa sababu ya ndoto umemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitasihi saumu hiyo, si wewe uliyeota wala yule utakayemwambia, kwa sababu dini ya Uislamu haijengwi kwa ndoto. Haya, inshallah katika darasa likofuatia tutakuja kuzungumzia nia ni sharti ya saumu na mingineyo, yani tutazungumzia masharti ya saumu, miongoni mwa hayo ni nia na mingineyo ambayo yatakuja na mingine ambayo tulisema tutakuja kuyaelezea, kwa sababu yatakuja mbeleni kuyataja masaili haya ambayo tumesema tutaelezea insha Allah. Barakallahu fikum. Kuna maswali? Suali yale niliyataja. Naam, tafadhali.
Yaani je, sharti kwa mtu wa bid'a kutoa taarifa za mwezi ni kusajiliwa?
Katika moja ya masharti ya mwenye kutoa taarifa awe ni mtu thika, na masala ya thika, mtu kuwa ni thika, wanawachuoni wameeleza katika masala ya riwaya hata na ushahidi vile vile, kuwa mtu mwadilifu. Kadhalika katika masala kama haya ya habari, watu wa elimu hasa elimu ya hadithi wamekubali kufungua mlango wa habari za watu wa bid'a baadhi yao, maadamu bid'a hiyo si yenye kumkufurisha mtu, basi riwaya yake itakubalika. Kadhalika taarifa yake atakayoitoa itakubalika na riwaya aliyoipokea itakubalika, maadamu haivutii kwenye bid'a yake, maadamu anachokisimulia hakipelekei kwenye bid'a yake. Na Sheikh Ibn Uthaymeen pia katika masala kuelezea masala ya mtu mwadilifu katika masala ya wilaya, yani kwa maana ya wali mwadilifu, akaelezea kwamba kwa sasa hivi kuna baadhi ya masharti huwa watu wanayafumbia macho ili mambo yaende, la sivyo mambo hayatakwenda. Kushurutisha kwamba mwadilifu awe ni mtu wa sahibu lihya, asiwe anaburuza nguo yake, asiwe kadha, yani ile madhahir. Basi watu wote hawatawezeshwa na mawalii zao, au asilimia kubwa watu hawatawezeshwa na mawalii zao, kwa sababu mawalii ndio hao hao. Kwa hiyo wakati mwingine afumbiwa macho masharti haya ili mambo yaende. Ama hili la bid'a maadamu si mukaffira, basi itaruhusiwa. Yani kisema mukaffira ile bid'a ya kumuingiza mtu kwenye ukafiri, mtu rafidhi, jahmi, hatutakubali habari zake. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، هل تشترط النية للصوم؟ Je, kuna shurutishwa nia kwa ajili ya saum? Hiyo ndio itakuwa darasa yetu ya leo Katika mfululizo wa darasa zetu zinazohusiana na hukumu za saum. Al-Imamu Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala katika Nailul Awtar, ambayo tumesema kitabu hiki ni sharhi ya kitabu kinachoitwa Muntaqa al-Akhbar. Kitabu Muntaqa al-Akhbar kimeandikwa na babu yake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kitu Muntaqa al-Akhbar min ahadithi Sayyid al-Akhyar, zilizochujwa katika habari kutokana na maneno na hadithi ya bwana walio bora Abul Barakat Al-Majd Ibn Taymiyyah, anaitwa jina lake aitwa Abdus Salam, sababu Sheikh al-Islam ni Taqiyuddin Ahmad, jina lake ni Taqi, lakabu yake ni Taqiyuddin, kunia yake ni Abul Abbas, jina lake anaitwa Ahmad, na baba yake anaitwa Abdul Halim, na babu yake anaitwa Abdus Salam. Na wote hawa walikuwa ni katika wanazuoni wakubwa wa Kiislamu, ila yeye amewazidi wazee wake katika shuhra na ilmu na jihad fi sabilillah, katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Al-Majd ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Al-Muntaqa ameweka mlango, anasema babu wujubi niyyati min al-layli fi al-fardhi duna an-nafli. Babu wujubi niyyati min al-layli fi al-fardhi duna an-nafli. Kisha akaitaja hadithi ya Ibn Umar. Ibn Umar yani Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab ameipokea hadithi hii kutoka kwa dada yake ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, naye ni Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab, Ummul Mu'minin. Yeye amepokea kutoka kwa mume wake ambaye ni Mtume wa Allah tabaraka wa taala sallallahu alayhi wasallam, annahu qala man lam yujmi' as-siyama qabla al-fajr fala siyama lah, yule ambaye hakuikusanya saumu, yani hakuazimia na kunuia kufunga kabla ya alfajiri, fala siyama lah, basi hana saumu huyo. Fala siyama lahu, basi hana saumu. Hadithi hiyo maitaja, anasema rawahu al-khamsa, yani wamepokea Tirmidhi na An-Nasa'i, kabla yake Abu Daud na kabla ya Abu Daud Ahmad wamepokea hadithi hii, lakini kauli ambayo iko sahihi zaidi, maneno haya ni mauquf, yani kauli ya Hafsa na si kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini baadhi ya wanawachuoni wameisahihisha hadithi hii marfu'an. Al-Imam Ash-Shawkani Muhammad bin Ali rahimahullahu ta'ala, yeye katika maelezo yake anasema wal hadithu fihi dalilun ala wujubi niyya, na hadithi ndani yake yani ushahidi juu ya uwajibu wa kuilaza au kuipitisha nia usiku, tabiyiti niyya, ala wujubi tabiyiti niyya, juu ya uwajibu wa kuipitisha usiku nia, kwa sababu bata yabitu albaituta maana yake ni kupita jambo katika wakati au katika sehemu ya usiku. Bata haina maana ya kulala kwamba bata amelala, bali usiku umempitikia mtu akiwa mahali fulani, kwamba bata sahira wa bata naima, amekesha hali ya kuwa au amepitikiwa na usiku hali ya kuwa ni mwenye kukesha, au amepitikiwa na usiku hali ya kuwa ni mwenye kulala. Kwa bata inakuwa ni mtu mahali usiku umempitia hapo.
Kwa hiyo kuipitisha nia katika wakati wa usiku, wa iqa'iha fi juz'in min ajza'i al-layli, na kuitusha hiyo nia, kuipitisha nia katika sehemu miongoni mwa sehemu za usiku. Kwa maana nia yako ya kufunga iwe kabla ya tului al-fajr. Na kwenye msimamo huu dhahaba ila dhalika Ibn Umar wa Jabir ibn Zaid ibn Yazid wa min as-sahaba والناصر والمؤيد بالله ومالك والليث وابن أبي ذئب ولم يفرقوا بين الفرض والنفل. Hao wote tuliowataja msimamo wao umeelekea kwenye jambo hilo kwamba lazima nia ipitishwe wakati wa usiku, lakini wao wanasema hakuna tofauti baina ya nia ya saumu ya faradhi na saumu ya sunna. Ama wanawachuoni wengine katika masahaba na tabi'in kama vile Abu Talha, kadhalika Abu Hanifa na Shafi na Ahmad bin Hanbal na wengineo, wao wanasema kwamba nia iliyo ya wajibu kupitisha wakati wa usiku ni nia ya fardhi, ama nia ya sunna hata wakati wa mchana mtu anaweza akanuia kufunga. Kama ni saumu ya sunna basi hata wakati wa mchana. Na wanatoa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Siku moja alikwenda kwa ahli zake akaulizia kwamba kuna chakula. Alipoambiwa hakuna chakula akasema fa inni saimun, basi mimi ni mwenye kufunga. Akawaambia mimi nimefunga leo, lakini kwa maana kwamba kingekuwepo angekula. Kile alipoambiwa kwamba hakuna, basi pale pale akaweka nia ya kufunga na akawaambia ahli zake. Kwa hiyo saum ni lazima iwepo nia ndani yake. La yasihu saum illa binniya, saumu haitasihi isipokuwa kwa nia. Ni mamoja saumu hiyo ni ya faradhi au ni saumu ya sunna, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema innamal a'malu binniyat, hakika hapana vingine, kusihi kwa amali zote ni kwa kuzingatiwa kwa nia. Hakika hapana vingine, kusihi kwa amali. Hapa kuna sharti ya siha. Kwa hiyo innamal a'malu, hakika hapana vingine, kusihi kwa matendo, binniyati, ni kwa kuzingatiwa nia. Hadithi ni muttafaqun alayhi, maarufu inafahamika, hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Na hii ndiyo kauli ya jumhur ulama kama alivyonukuu baadhi ya wanawachuoni, na Ibn Qudama akanukuu ijma' kwamba wanawachuoni wote wanaeleza hivyo. Tayib, kwa hiyo saumu lazima nia iwepo, na nia ni lazima ipatikane wakati wa usiku. Kwa hadithi nyingine ambayo pia vile vile imekuja kwa lafzi kama lile, lakini imetofautiana kidogo, imekuja man lam yubayyit siyama qabla alfajri fala siyama lah, yule ambaye hakuilaza saumu kabla alfajiri basi hana saumu. Yani kwa maana hakulala na saumu kwa kuwa hakuweka maazimio ya kufunga wakati wa usiku, huyu atakuwa hana saumu. Lakini tumesema kwamba hadithi hii ni mauqufu, na waliotilia nguvu kwamba hadithi hii ni mauqufu, kwa maana kusema mauqufu maana yake ni kauli ya sahaba. Hizi ni istilahati za watu wa ilmu ya hadithi. Mauqufu ni ile iliyoegemezwa kwa sahaba, na ikisema marufuu basi marufuu ni ile iliyonasibishwa kuegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umefahamu? Kwa hiyo waliotilia nguvu hilo ni al-Imam al-Bukhari kwamba haya ni maneno ya sahaba na si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika al-Imam Abu Hatim, kadhalika al-Imam an-Nasa'i na Ad-Daraqutni na Abu Daud na At-Tirmidhi, wote wametilia nguvu hilo. Baadhi ya wanawachuoni wanasema hata wakati wa alfajiri mtu anaweza katia nia au asubuhi, hapana vibaya.
Na huo ndio msimamo au ndio kauli ya madhhabi ya Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi. Na yeye ametoa dalili ya hadithi kuhusiana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ashura. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu, man kana saiman falyutimma sawma, aliyekuwa ni mwenye kufunga basi na aitimize saumu yake. Waman akala, waman kana akal, hakusema waman kana akila, waman kana akal falyutimma baqiyata sawmihi au falyutimma baqiyata yawmihi, na yule aliyekuwa ameshakula basi na aitimize baki ya siku yake, kwa maana ajizuie. Ilipoingia wakati wa mchana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa amri ya watu wafunge, kuna watu walikuwa tayari washakula, kwa anasema wale waliojizuia wakawa hawakula, kwa maana kwamba walikuwa wamefunga, basi waendelee na saumu, na wale ambao walikuwa hawajaweka nia ya kufunga wakawa wamekula wamekunywa na mengineyo katika mufattirat, basi wajizuie watimize iliyobakia katika siku. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, iko katika sahihi mbili kutoka kwa Salama ibn al-Akwa radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini kauli iliyo na nguvu ni kauli ya kwanza kwamba lazima saumu, nia ya saumu ipite usiku. Masala ya kuwa kuna dharura imejitokeza, mtu hakufahamu mathalan kuandama kwa mwezi ila wakati wa mchana, hadithi hii ndio ushahidi wake. Kwa maana kwamba mathalan mtu sasa hivi ndio ajua kwamba kumbe mwezi jana uliandama, basi itakuwaje? Tambua, jizuie, funga, itimize siku yako, wala haraja alayka. Ushahidi ni hadithi hii ambayo ni muttafaqun alayhi min hadithi Salama ibn al-Akwa. Lakini katika hali ya kawaida tu hadithi hii si ushahidi, bali hadithi inayosema man lam yubayit as-siyama min al-layli au min qabla al-fajri fala siyama lahu, ambayo ni kauli hadithi au khabari mawquf, ni ushahidi juu ya lile, nastanisu bihi. Kadhalika hadithi nyingine zinazotajwa zinakuwa ni ushahidi juu ya saumu za sunna. Suala jingine ambalo linafuatia katika mwezi huu wa Ramadhani mathalan, ambao ni siku 30 au 29, suala ambalo wanawachuoni wanalitaja pia katika masala ya nia, je, italazimu, hal yalzamu likulli yawmin ala hida, hal yalzamu niyata likulli yawmin ala hida, je, italazimu nia kwa kila siku peke yake, am yakfihi niyatun wahida li shahri Ramadhan, au itatosheleza nia moja kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani? Nia moja kwamba ile siku ya kwanza ukanuia kwamba mimi nafunga Ramadhani yote, ukaweka maazimio hayo katika moyo wako, itatosheleza au ni sharti kila usiku lazima unuie? Wanawachuoni wamekhtalifiana pia katika masala haya. Wengi tukisema jumhur katika lugha za kisheria, wanakisema aljumhur wanakusudia wanawachuoni wengi na si wote. Lakini ikiambiwa ijma, maana yake ni maafikiano ya wanawachuoni wote, hakuna aliyebaki. Pamoja na kwamba pia wakati mwingine kuna hitaji kutazamwa katika kunukuliwa hiyo ijma. Mara nyingine wanawachuoni wanaweza kusema wanawachuoni wote wameafikiana, kumbe si wote, yeye tu alidhania wote, na hali ya kuwa kuna khilafu. Hilo lipo, na baadhi ya wanawachuoni wakisema ijma kwamba ajmaa alulama, wanakusudia wa maulama kwenye madhehebu yao. Wakati mwingine alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anafanya hivyo, akisema ijma ni ijma ya mashafiia, Haya ni mambo atakiwa mtu anaposoma vitabu afahamu. Kwa hiyo inaposemwa aljumhur, inaambiwa ni kauli ya wengi katika wanawachuoni. Sasa wanawachuoni wengi katika suala la kwamba je, kila siku mtu atakiwa anuie nia mpya au itatosheleza nia moja tu, wengi katika wanawachuoni akiwemo al-Imamu Ahmad katika kauli iliyo mashuhuri kutoka kwake, al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Abu Hanifa, pia kuna riwaya kutoka kwa Ishaq ibn Rahawayh, wanasema kwamba ni wajibu kwa kila siku mtu kutia nia, kila siku ina nia yake. Wakatoa sababu wakasema kwa sababu kila siku ni ibada mustaqilla, inajitegemea, ni ibada inayojitegemea. Kwa mfano, ukitokea udhuru wa kufungua leo ukaibatilisha saumu yako leo, basi kile kilichobatilisha saumu leo hakitabatilisha kesho kama kikiwa hicho kimekosekana. Kwa mfano, katika mchana wa Ramadhani, katika siku 29 au 30, kuna siku moja ulikula mchana kwa makusudi, itakayobatilika ni ile siku moja uliyokula mchana, na si Ramadhani zote, yani siku zote katika Ramadhani, kwa sababu kila siku inajitegemea. Hii ndio illa walioitoa wanawachuoni hao au jumhurul ulama, wanasema kila siku moja ni siku ya ibada yenye kujitegemea. Walidhalika la yafsudu siyamu yaumi al-ahadi bifasadi siyami yaumi al-ithnain mathala. Kwa hiyo haitaharibika saumu ya siku ya Jumapili kwa sababu ya kuharibika saumu ya Jumatatu. Nadhani hili litakuwa limeeleweka. Lakini al-Imamu Malik rahimatullahi alayhi wa rahima Allahu ulama al-muslimin au jamia ulama al-muslimin, na Allah warehemu maulama wote wa Kiislamu kwa ujumla. Al-Imamu Malik rahmatullahi alayhi msimamo wake, na pia kuna riwaya nyingine iliyonukuliwa kutoka kwa Imam Ahmad, kwa sababu kuna riwaya Imam Ahmad yuko pamoja na jumhur, lakini pia imenukuliwa riwaya nyingine Imam Ahmad ambayo riwaya hiyo ameitetea sana Ibn Aqil al-Hanbali kwamba yatoka kwa Imam Ahmad. Kadhalika Ishaq bin Rahawayh ana riwaya nyingine, na ndiyo kauli iliyotiliwa nguvu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhim ajma'in. Wao wanasema kwamba Ramadhani hushurutishwa katika Ramadhani mfululizo, kufuatana masiku, hakuna kurukaruka, kwa maana nitafunga leo kesho umefungua, au wafungua tena, wafunga wiki hii, wiki ijayo wafungua. La, Ramadhani inashurutishwa ndani yake tatabu, kufuatana masiku, siku zote lazima zifungwe kwa mfululizo. Kwa hiyo itatosheleza nia moja tu mwanzoni mwake, muda wa kuwa haikukatwa Ramadhani kwa udhuru wa kisheria ukalazimika wewe kuanza tena upya. Kwa mfano ikatokea umefunga siku 5 alafu ukapatwa na maradhi au ukapata safari kiasi cha siku 2-3 ukafungua. Kwa hiyo ukija kuanza tena kulipa, ukianza tena kufunga Ramadhani ile, unatakiwa ujadidi tena nia. Wao wanasema hivyo. Lakini maadamu hakuna kilichotenganisha katikati kutoka mwanzo mpaka 29 au 30, basi nia ile ya siku moja tu itakuwa imetosheleza. Huo ndio msimamo wa al-Imamu Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, na ndiyo msimamo vile vile uliotetewa sana na Ibn Aqil al-Hanbali kwamba ndio riwaya Imam Ahmad, bali ndio kauli iliyopewa nguvu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na ndio aliyochagua. Na katika ulama muasirin, al-ulama al-muasirun, al-Sheikh Muhammad Ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala ameitilia nguvu kauli hii kwamba yatosheleza nia ya siku moja kwa siku zote zilizobakia, kwamba mimi biidhnillahi al-karim Allah akiniwafikisha nafunga Ramadhani yote. Na wao wanaeleza kwamba hapana, Ramadhani ni ibada moja yote kutoka mwanzo mpaka mwisho, inatoshelezwa na nia moja peke yake.
Pamoja na kwamba siku moja hufisidika kwa kipekee yake, lakini Ramadhani yote ni ibada moja. Ala kulli hal ni kwamba Ramadhani, yani kuna ikhtilafu katika suala hili. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala alipokuwa akijibu ile sababu ya wanawachuoni, tusoma hivi kwa sababu kuna matulabu ilm, sio toka faida. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, watu hunukuu sana kutoka kwake kwa sababu umri wake ameumaliza kwenye elimu. Katika kila masala takriban ya dini yeye ametia mkono. Ana haki ya kuitwa Sheikhul Islam. Katika kila masala unayojua wewe ya kidini, yeye kayatilia mkono juu yake na ana kauli mengi. Sio masala yote, maana masala ya dini ni mengi. Tofauti na baadhi ya wanawachuoni utawakuta kwenye tafsiri tu wana kauli zao zapatikana kwenye tafsiri tu, na wengine utakuta kwenye hadithi tu, wengine wamezungumza kwenye masala ya kifiqhi, tena wengine fiqhi yao ya madhehebu, labda katika madhehebu ya Hanafi peke yake au ya Maliki au ya Shafi, wako namna hiyo. Wengine ukitafuta kipapasa utakuta wazungumza kwenye tarikhi tu, wengine kwenye lugha tu. Lakini ukisoma vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akazungumza masaili kila fani ametia mkono, kila katika fani ametia, na baadhi ya funun na baadhi ya elimu ameandika vitabu maalumu hasa. Kwa hiyo ndio maana utakuta na kauli zake zimejengwa katika misingi madhubuti. Kwa mfano sasa, katika kauli hii, si wanawachuoni wale tumesema jumhurul ulama, maulama wakubwa kabisa wengi katika wanawachuoni kama kina Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhim na wengineo, wao wanaona ya kwamba Ramadhani ni ibada, kila siku ni ibada mustaqilla, ndio sababu walioitaja. Kwa hiyo kila siku inajitegemea, na si kwamba mwezi mzima ni kitu kimoja, kwamba ukitia nia moja imetosheleza. Na ushahidi au sababu wanaoitaja wanasema kwamba ikiharibika siku moja, kama mathalan imeharibika siku ya Jumamosi, labda ulifanya makosa fulani, saumu yako ikabatilika, basi kubatilika kwa ile siku ya Jumamosi hakutafanya kwamba siku ya Ijumaa saumu yake nayo pia imebatilika, au na siku ya Jumapili nayo itabatilika. La, wanasema kwamba kila siku inajitegemea. Sasa yeye katika kutoa maelezo na kujibu hoja ile anasema Sheikhul Islam, wa kaunu al-fasadi yakhtassu bi ba'dhihi idha sadafahu la yamna'u kaunahu ibadatan wahidatan kalhajj, na kuwa kufisidika kunahusu baadhi yake, yani kama ni kuharibika kutahusiana na ile sehemu ya baadhi yake, ni ile siku yake maalum, siku moja iliyoharibika. Itakapokuwa imesadifu hilo, kuharibika huku hakutazuia kuwa ni ibada moja, yani kitendo hicho hakizuii kuwa hiyo ni ibada moja, Ramadhani yote ni moja. Nirudie tena, Sheikhul Islam anasema wa kaunu al-fasadi, na kuwa kule kuharibika, yani mathalan umefunga siku 10, katika siku 10 kuna siku moja labda siku ya 5 imeharibika. Sasa kuwa kule kuharibika kwa ile siku moja ile ya 5 kunahusu ile baadhi yake tu, ile siku ya 5 yenyewe tu, itakapokuwa limesadifu hilo na ikawa asema kufanya hivi, kutoa hukumu kwamba ni ndio ushahidi wa kuwa Ramadhani kila siku inajitegemea, kuifanya kwamba hivyo ndio Ramadhani kila siku inajitegemea, anasema hilo si ushahidi wa kuifanya kwamba kila siku inajitegemea. Kwa nini? Anasema kal haji, ni kama vile hija, fa innahu yashtamilu ala ihramin wa wuqufin wa tawafin wa sa'yin, thumma law fasada at-tawaf likawnihi ala ghairi tahara au qad ikhtaraqa al-hajar wa nahwu dhalika لم يتعدى الفساد إلى غيره، ومع هذا فهو عبادة واحدة. Anasema mfano wake ni kama vile hija. Hija inakusanya ihram, kuhirimia, kuna masala ya wuquf, Akisema wukufu anakusudia alwuqufu biarafa, kisimamo cha Arafa. Kadhalika kuna tawafu, tawafu bilbait, kutufu katika Alkaaba. Kadhalika kuna sa'i. Sasa anasema lau kama ikiharibika tawafu ya mtu wakati wa kufanya tawafu, tawafu yake mtu ikaharibika kwa kuwa hana tahara, likaunihi ala ghairi tahara, kwa kuwa tawafu hiyo iko imefanywa pasi na tahara. Tunaelewana? Mtu anafanya ibada ya haji na hija na mambo mengi, na kila siku kuna mambo yake. Sasa alipofika wakati wa tawafu, ile tawafu ikaharibika kwa sababu alifanya tawafu akiwa hana tahara. Sasa swala linakuja, je, kwa kuwa alitufu bila ya tahara na kusimama Arafa nako kitakuwa kumebatilika, saa nayo itakuwa haifai tena, au atatakiwa aje afanye tena tawafu? Aljawabu ni kwamba anatakiwa aje afanye tena tawafu. Na yote hiyo ukiitazama, anasema ni ibada moja, yote ni haji, lakini kuna matendo tofauti tofauti katika siku tofauti tofauti. Hii ni hujja aliyoitaja. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo hata kama ikiwa katika Ramadhani kuna siku moja itaharibika kipeke yake, haifanyi kwamba siku moja kuwa yaharibika peke yake basi kila siku iwe inajitegemea, bali Ramadhani mwezi mzima ni ibada kamili, yote ni ibada moja. Kwa yaharibika sehemu kufanya jambo la gani, labda ulifanya kitu katika vitu vyenye kufunguza, kuwa siku hiyo imeharibika peke yake hakuifanyi kuwa Ramadhani kila siku inajitegemea. Haya ndio maelezo ya Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah. Lakini ala kulli hali ni kwamba kuna khilafu katika masala haya baina ahli ilmi. Tunasema kwamba atakayeona hivyo akaona ametosheka tu kuweka nia na kuweka azma ya kufunga Ramadhani yote katika siku moja, basi ana mashiko katika kauli za wanawachuoni. Kuna maegemeo na kuna hujja kama tulivyotaja. Lakini pia yule anayeona kwamba kwa nini bwana, wacha kila siku nitatia nia mimi ya kufunga mwezi wa Ramadhani, pia la itaba alayhi wala laum, hakuna kulaumiwa yeye, hawezi kulaumiwa akasema kwa nini wewe kila siku watia nia ya kufunga kesho, kwa sababu ni jambo nalo vile vile lina asli na ndiyo kauli ya jumhuri ulama. Tumeelewana jamani? Tayib. Je, mtu akisema yani akaweka nia kwamba saasumu ghadan insha Allah, akaweka taaliq, nitafunga kesho akitaka Allah, kwa sababu neno insha Allah linakuja tahqiqan, kadhalika linakuja taaliqan, sio? Si ndio hivyo katika aqida, tahqiqan na taaliqan, au hamjui hayo? Ikiwa amesema insha Allah mathalan, kwa sababu katika dua haitakiwi kusema, mfano wamwambia mtu, wamwombea, wamwambia jazaka Allahu khairan, wengine ongeza jazaka Allahu khairan insha Allah, hii haifai. Allah akusalimisha insha Allah. Au pengine mtu akaombewa dua, haya bwana uende salama bwana, pengine aambiwe na mwenzake insha Allah. Katika maombi haitakiwi insha Allah, umefahamu? Katika kuomba haitakiwi insha Allah, kwa sababu hii ni kama ile mtu kusema rabbi ighfirli in shi'ta, Ewe Allah nisamehe ukitaka. Sasa nisamehe ukitaka vipi? Na Mtume صلى الله عليه وسلم amekataza mtu asiseme hivyo. Usiseme Rabbi nisamehe ukitaka, kwa waonyesha ujeuri hapo. Wewe omba msamaha. Tumeelewana jamaa? Kwa hiyo katika maombi hairuhusiwi au haitakiwi kusema insha Allah, lakini kwa sababu watu wana mazoea katika ndimi zao kila kitu kutika insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ukiombewa dua wasema amin, na kama kuna kujibu, namna ya kujibu, kama mfano mtu akwambia arhamukallah baada ya kupiga chafya, hutasema amin. Wewe unasema alhamdulillah, atakwambia arhamukallah, wewe uitikii amin, kama uitikia dua uitikiaje? Nawe utamjibu yahdikumullahu wa yuslih balakum, yahdikumullahu wa yuslih balakum. Kwa hiyo na yeye pia hataitikia amin kwa sababu haikufundishwa hivyo. Huo ndio utaratibu. Sasa mtu ameweka taaliq katika saumu ya kwamba nitafunga insha Allah, je, saumu yake itasihi? Wanasema yakiwa makusudio yake ni kuomba msaada kwa Allah tabaraka wa taala katika kule kutindika mashia yake, utashi wake, ili kuthibitisha, kuhakikisha kupatikana muradi wake na makusudio yake, siamu yake itakuwa ni sahihi. Na ikiwa ni mutaraddidan, ni mtu mwenye kuzingazinga, yani anatatizika, anataraddad kwamba nitafunga usifungi, la yadri hal yasum am la yasum, ana wasiwasi na anashaka kwamba pengine akafunga au asifunge, nia yake ameitia, ameiweka, ameitundika kwa mashaka hayo, haita yake, lianna niyata la budda laha min aljazmi, kwa sababu nia lazima, haina budi, lazima ukate, uamue kabisa nitafunga basi. Lakini ukisema ikiwa hivi nitafunga, isipokuwa hivi nitafunga, nitafunga. Ndio pale niliuliza swali mwanzoni kabisa, je, mtu akitundika swala yake akisema mimi nasubiri hapa gari ikitokea tu nakata swala, waswali waambia jamani tuswali, lakini gari ikija tutaacha. Afadhali msiswali kabisa, kwa sababu ile swala haitasihi, kwa kuwa swala yako umeitundika. Tumeelewana? Kadhalika katika saumu, usiseme kwamba mimi bwana tafunga, lakini kama ukiwa na biriani mchana mimi sifungi, ukipikwa biriani mimi sifungi. Kwa hiyo umeitundika saumu yako kwenye biriani wewe, kwa hiyo itaondoka na biriani. Hamna saumu hapa. Tumefahamu? Haya yameelezwa na wanawachuoni kama al-Imam An-Nawawi katika Al-Majmu', kadhalika al-Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen katika kitabu Ash-Sharh Al-Mumti'. Haifai kutundika nia ya saumu ukawa wewe ni mutaraddid. Kadhalika swala jingine katika masala ya nia, mtu atakapokuwa amenuia saumu kabla ya alfajiri, yani amenuia saumu wakati wa usiku kabla alfajiri haijaingia, lakini baadaye akapatwa na wazimu. Hili swala tuligusia ni katika mambo ambayo tumesema tutakuja kuyafafanua. Jawabu ni kwamba hali itakapokuwa ni kwamba idha junna jami'u nahari min ramadhana, akipatwa na wazimu mchana wote katika Ramadhan, fala yasihu sawmuhu, haitasihi saumu yake, kwa sababu laisa ahlan lilibada, laisa ahlan lilibada, yeye si mwenye kustahili kufanya ibada kwa kuwa na muda wazimu. Na katika sharti za uwajibu kadhalika sharti za kusihi ni kuwa mtu ni aqilan, kwa saumu yake haitakuwa sahihi kwa sababu rufia alqalamu an thalath, kalamu imenyanyuliwa kwa watu watatu, hawaandikiwi kitu. Katika hao watu watatu ni almajnun hatta yafiq, wanasema ni mwenda wazimu mpaka atopokwe, yani azimduke, arudi katika ndio maana akasema mwenye burda kule, wama li ainaika in qulta kufufa hamata wama li qalbika in qulta istafiq yahimi.
Wama li ainaika in qulta ukfufa hamata, yana nini macho yako yakiambiwa jizuie, yanamwaga machozi. Wama li qalbika in qulta istafiq yahimi, na una nini moyo wako ukiambiwa topokwa, yani rudi katika usawa. Ni Viswahili vyatajwa tu humu na mashehe kwenye Viswahili vya fiqh, lakini kwenye kamusi huwezi kupata. Yani mtu kurudi mpaka arudiwe na akili, ndio maana yake, hata yafika, mpaka arudiwe na akili. Na haya ndio madhhabu ya Hanabila na Shafiia na Abu Hanifa na wengineo. Ama atakapokuwa amepatwa na wazimu sehemu katika mchana, jumhuru Alhanabila, wengi katika wanawachuoni wa Kihambali, wao wameelekea kwamba saumu haitasihi, kwa maana kwamba mathalan alipatwa na wazimu nusu saa au masaa mawili, au alizimia saa moja mathalan nzima amezimia, au amepatwa na kifafa, akili ikaruka kwa sababu ya kifafa ndani ya nusu saa au robo saa, na hali ya kuwa kwenye saumu. Jumhuru alhanabila wao wanasema saumu yake haiko, imebatilika, na hili limetiliwa nguvu na Ibn Qudama na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na Ibn Hazm al-Dhahiri vile vile, wao wanasema hivyo. Afwan, hawa wanasema kwamba saumu yake imesihi, sio kwamba haikusihi. Na tulieleza kwamba al-Imam Ibn Hazm yeye alikuwa na msimamo kabla, naam, alikuwa na msimamo kabla ya kwamba saumu haitasihi, alafu baadaye akaurudi msimamo ule. Ama wanawachuoni wa madhhabi ya Shafi'i na Shafi'i mwenyewe al-Imam rahmatullahi alayhi, wao wameelekea kwamba saumu itakuwa imeharibika, mtu amepatwa na wazimu au amerukwa na akili sehemu katika mchana wa Ramadhani, kwa hiyo saumu yake itakuwa imebatilika mubashara, moja kwa moja, na wala hakuna kipingamizi katika hili. Kauli hii imetiliwa nguvu na babu yake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Majd Ibn Taymiyyah, Al-Imam Abdus Salam Abul Barakat, yeye ameitilia nguvu kauli hii ya Shafiia, akasema kwamba saumu itaharibika. Wewe utachagua ipi? Kuna dalili katika hili? Je, mtu akirukwa na akili, akili yake kama imeondoka kwa sababu ya kulala, vipi? Si akili pia inaondoka mtu akiwa au anajitambua? Hilo limeruhusiwa, haidhuru hiyo. Kwa hiyo baadhi ya wanawachuoni wakachukulia kwamba kama mtu amepatwa na ighma, mtu ghushia alayhi, amezimia, amepata kifafa kwa muda mfupi tu, kisha akazinduka, ataendelea na somo yake kama vile mtu aliyepatwa na usingizi tu akalala. Lakini kama ikiwa ni mutabaq alayhi, yani kwa maana ule wazimu umemziba juu yake, ukawa mchana kutwa ndio yuko hivyo, basi hilo litakuwa hukumu yake ni kwamba saumu yake haiko. Sasa swali linakuja, je, mtu kama kalala siku mbili mfululizo ndani ya mwezi wa Ramadhani, na yeye katika watu waliotiania kwamba watafunga mwezi mzima, zikapita siku mbili kalala, hajitambui. Jumatatu kalala, Jumanne kajamka, Jumatano huko, ehe, saumu itasihi au isihi? Bwana mseme. Naam sheikh. Ehe, haitasihi. Kwa nini? Na yeye amekania kufunga mwezi mzima, kwamba mimi nitafunga Ramadhani mwezi mzima, na kweli akafunga siku ya kwanza, siku ya pili, ikifika siku ya tatu mwenyewe akalala. Jumatatu kalala, Jumanne kalala, kuja kuamka ni Jumatano.
Zote mbili mchana,
Kwa nini?
sababu yani kana mwansalati
Kwa hiyo mtu akilala
akilala
somo yake batilika.
akilala kidogo katika mchana inakuwa kidogo inakuwa saumu yake nzuri, lakini ukalala siku mbili Haitambui maana Taimia ni
Umetoa wapi maneno hayo? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema tofauti na wewe, sio? Kwa hiyo wanawachuoni walipokuwa wakizungumzia masala ya usingizi wanasema an-nawmu la yu'athiru fi as-sawm, kulala hakuathiri katika saumu, sawa'u wujida fi ba'dhi an-nahari au fi jami'ihi, ni mamoja kumepatikana huko kulala katika mchana wote, katika sehemu baadhi ya sehemu ya usiku au mchana wote, katika baadhi ya sehemu ya mchana au mchana wote. Kwa nini wasema wadhalika lianna an-nawma ada, na hiyo ni kwamba kulala ni ada tu, wala yuzilu liihsas, na wala hakuondoshi kulala, hakuondoshi kile kuhisi, kuhisia bilkulliya, hisia inaondoka lakini si bilkulliya. Wa mata nubiha intabah, na wakati wote anapozindushwa anazinduka. Tofauti na mtu akizimia, unaweza ukamfinya ukamchoma moto asizinduke. Kadhalika alipatwa na kifafa, lakini alipatwa na usingizi, ukimshitua ukimgonga kidogo tu hivi pengine akaamka. Kwa usingizi haupotezi hisia moja kwa moja. Hiyo ndio sababu. Kwa Sheikhul Islam katika Sharh al-Umda anasema hadha huwa al-mansusu al-mashhur fi al-madhhab, hili ndio lenye kutajwa, lenye kuelezwa kutajwa na ndio ile mashuhuri katika madhhab. Wakati mwingine unaweza ukakadiria mambo kwa kutumia akili, ukaona kwamba jambo hili kama hili lafanana, hili na hili yafanana, kumbe hayafanani. Na huko ndo kusoma, rekana mtu apatilize masala haya na kauli za wanawachuoni. Kadhalika masala sar'u, mtu akawa ameanguka kwa kuzimia au kwa kupatwa na mas. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema as-sar'u fayanbaghi an yulhaqa bil-ighma'i wal-ghashi, asema huku kuanguka kwa sampuli hii kunatakikana kuambatanishwa katika hukumu na kuzimia, kadhalika kupatwa na kifafa, kwa sababu hakuondoshi hisia moja kwa moja, li'annahu yuzilu al-ihsasa min as-sam'i wal-basari wash-shammi wad-dhawq fayughatti al-aqla tab'an lidhalik, bikhilafi al-junun fa innahu yuzilu al-aqla khassatan fayalhaquhu bilbahaim. Huku kunaondosha hisia kwa namna fulani tu, lakini hakuiondoshi ile akili moja kwa moja. Akili ikiondoshwa basi ni tabaan, hisia inaondoka pale ni kusikia na kuona na dhauq. Kwa hiyo akili inakuwa imefunikwa kwa sababu ya vitu hivi, kwa sababu ya kupatikana kuondoka ihsas, pengine kuona haoni, kusikia asikii, na dhauku kuonja pia ile ladha hawezi kuipata kwa sababu ya hali iliyompitikia. Kwa hiyo akili nayo ikawa imefunikwa na kitu hiki tu, tofauti na wazimu. Wenda wazimu akili yenyewe hasa ndio inaondoka. Kwa hiyo mtu anakuwa kama vile mnyama, anaunganishwa na hukumu yake na wanyama. Hata anapofanya itilafu, anapoharibu vitu vya watu, anaunganishwa na hukumu ya mnyama. Darasa yetu hizi mara nyingi inakuwa fupi, lakini leo tumeirefusha kidogo. Katika darasa ya asri tutakuja kuelezea, je, nia yatamkwa au nia iko moyoni? Insha Allah tutakuja kuelezea kuhusiana na masala ya kuitamka nia, na kadhalika tutazungumzia suala la as-sahur. As-sahur maana yake ni kula daku na wakati wake. Hii itakuwa ni darasa ya leo baada ya salati al-asri insha Allah. Tutazungumzia suala la nia. Je, nia yatamkwa au nia hupitishwa katika moyo?
Wallahu ta'ala a'lam. Kama kuna swali katika masala haya niliyozungumza sasa hivi fatafadhalu. La mna masala mengine basi tutasubiri itafika wakati wake. Kama hayakutajwa basi tutaangalia uwezekano wa kuyajibu. Naam, tafadhali. Afikum barakallah.
Swali kama upande wa nia katika kauli ya jumhur kwamba nia inatakana kila siku mtu ajaze nia yake. Sasa ikiwa mtu ameweka msimamo huu, alafu kisha baadaye kwamba ikifikia akunuia, anashtuka alfajiri, tayari alfajiri ishachomoza na nia kuweka tayari, akafahamu kwamba sina saumu, je, atakula au lazima pia ajizuie vile?
Mambo yote yenye kuharibu saum katika mchana wa Ramadhani mtu ikitokea ameyafanya, tunazungumzia mubtilat, si masala ya rukhas. Mubtilat ni vile vyenye kuharibu saum, na rukhsa ni vitu vilivyoruhusiwa, mtu amepewa wasaa wa kufungua mathalan. Tunachozungumzia hapa ni suala la mubtilat, mambo yote yenye kuharibu saumu. Iwapo mtu atayafanya au akifanya moja katika mambo hayo katika mchana wa Ramadhani, saumu yake itabatilika na atalazimika kujizuia. Ulifanya jambo fulani, jambo hilo lafunguza saumu, saumu yako yani yabatilisha saumu, saumu yako ikabatilika. Umefanya jambo, jambo hilo labatilisha saumu, kwa ukalifanya wewe kwa maksudi, kwa khiari yako, saumu yako ikabatilika ndani ya mchana wa Ramadhani. Pale itakapokuwa imebatilika, sio kwamba ndio umepewa ruhusa sasa ya kuendelea kufanya jambo hilo au jinginelo katika yenye kubatilisha. Kwa maana kwamba mathala ulikula kwa makusudi ukasema mimi nilifungua leo basi wacha niendelee kula tu. La, utaambiwa lazima ujizuie, usile kitu wala usifanye chochote katika muftirat, na kile utakofanya utakuwa ufanya haramu mpaka jua litakapozama, na saumu yako utakuja kuilipa. Kama hicho ulichokifanya ni katika vitu vyenye kuwajibisha kafara, basi utakuja kutekeleza kafara. Kama mathalan mtu amefanya jimaa katika mchana wa Ramadhani, basi atakiwa hatua ya kwanza ni kulipa kufunga miezi miwili mfululizo. Umefahamu? Lakini kama ni jambo la ruhusa, kwa mfano uko safarini ukafungua kwa sababu ya safari, basi unaruhusiwa kula. Uko safarini ukafungua kula. Kadhalika mgonjwa asiseme mimi bwana sili kwa sababu Ramadhani, na huku amefungua pengine ameshakula dawa, basi nitakula hizi dawa zangu lakini mimi sili chakula kingine hii Ramadhani, akajizuia. La, sheria imemwambia ruhusa, amepewa ruhusa. Kwa hiyo mtu ambaye hakutimiza sharti mathalan ya nia katika mchana wa Ramadhani, yani akawa katika usiku wa Ramadhani mathalan hakutia nia kwamba kesho afunga, atahamaki alfajiri imeingia, akajua kwamba mimi sikunuia jana, sikunuia saumu. Kwa hiyo hawezi kusema kwamba mimi nakula nitakunywa maadamu sikutia nia ya kufunga, kwa hiyo rukhsas, la, atajizuia. Lakini pia kuna haja ya kuangalia kwani hiyo nia ni nini mpaka kwamba kesho wafunga. Je, nia iko au ni kitu tu? Na kuna watu wengine wafanya tafriti pia katika jambo hili, haweki nia yoyote. Yeye akiamka wamefunga, hata hivyo basi nimefunga leo. Kwani vipi mwezi unaonekana wapi bwana? Lakini yeye hakuwa na nia yoyote kwamba atafunga leo. Yeye afuata watu ni tabi. Haya ni makosa. Kwa hiyo ni jambo litaka lifahamike pia vile vile, nia inahitajika, na kuchukua msimamo wa nia ya mwezi mzima ni aula, na tajdidi ya nia kila siku kaifanya pia ni bora zaidi, ni afdal, ni ahwat.
Umefahamu? Kuweka nia ya mwezi mzima kwamba nafunga Ramadhani yote ni aula, na kufanya tajdidi ya kufunga kila siku ni ahwat. Kila siku ikawa wewe weka azma na nia yako kwamba kesho mimi nafunga. Lakini suala, je, nia yatamkwa? Ndio darasa la asri sasa hivi. Swala linakuja, je, kula daku peke yake yatosheleza kwamba ndiyo nia? Ukaamka usiku saa 10 ukaanza kula kwa watafuna tu, je, ni ushahidi wa kwamba kesho wewe wafunga? Kuna wengine nasema ile sasa mimi nimeamka usiku nimekula bwana, kwa ajili gani? Kuna wengine tabia yao akiamka tu yeye atakula, tafuta kuna kitu gani cha kutafuna atafuna. Basi kama kuna swali jingine tafadhali, kama hakuna tumemaliza. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.